Malengo ya hiyo conference of course ni kuendeleza mipango yetu ya maendeleo under the Blue Economy Agenda, ambayo katika tafakari zote zinaashiria kwamba Tana River ndio iko na uwezo mkubwa zaidi katika mambo ya blue economy. Mnajua kwamba though it was not, haikuwa imetambulika au imesemwa kwa ufasaha ya kwamba Tana River iko na kilomita 76 za ufuo wa bahari, na pia eneo letu from Tana River to Lamu, ambayo is largely the Tana Delta, inajulikana kuwa na uwezo mkubwa sana kwa mambo mengi ambayo yanahusu blue economy, sio fishing peke yake, lakini in terms of agriculture, in terms of mambo ya madini ambayo tunasema extractives, mambo ya utalii pia, lakini sehemu hii ni kama ni sehemu ambayo haijachipuliwa kiuwezo. Na mnajua kwamba tumekuwa na hoja hapo nyuma na tumekubaliana sote ya kwamba pwani iko na maeneo mawili, the upper coast and the lower coast. Zile conference ambazo zilikuweko nyuma zimefanywa in lower coast, na kumekuwa na huu msukumo ya kwamba we have to have this conference this time upper coast, na katika upper coast Kilifi, Tana River na Lamu, Kilifi washa host hiyo function ya blue economy. So this time tukasema tuilete Tana. Ni fursa kwetu kwa mjadala huo kufanywa hapa, kwa sababu itakuja kuzungumzia, itakuja yani kutupatia picha na sisi kuweza kueleza zaidi uwezo wetu ambao tunao kwa mambo ya blue economy. So hiyo ndio umuhimu wake, na pia wananchi watakuwa na fursa ya kuhost wageni wengi. Hao ndio local tourists tunaongea juu yake. So as part of that subsector of blue economy, we are also having local tourists from Pwani. We'll have people from Taita, from Kwale, from Mombasa, from Lamu in Tana. So pia itawapatia wale ambao hawajawahi kufika Tana fursa ya kujumuika na sisi na kujua ya kwamba Tana iko na nafasi yao ya kuweza kutembea na kujivinjari.